Ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha Taa ya Miguu Yangu. Taa ya Miguu Yangu. Ninayokaribisha katika kipindi hichi ni mimi Mchungaji Elia Kichere, mchungaji wa Kanisa la Sabato kutoka Conference ya Mara. Basi kabla tujaendelea siku ya leo, nipende kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji tuweze kuomba, kukaribisha uwepo wa Mungu katika kipindi chetu hichi cha leo. Basi tuamini na tuombe. Ni wakati mwingine tena Yesu unatupatia divai nyingine mpya siku ya leo. Neno lako ni mgodi usiokauka madini. Neno lako kila siku ni jipya katika masikio yetu. Leo tena neno lako hili linalotia nguvu na linalotoa mwanga katika maisha yetu, likatutie nguvu na kututia amani siku hii ya leo. Zungumza nasi katika jina la Yesu tukiamini, amen. Somo letu la leo linasema nguvu ya unavyojiona au kaweka mtazamo. Unaweza weka mtazamo au nguvu ya unavyojitazama au mtazamo. Na mtazamo ni nini? Mtazamo ni jinsi ambavyo unajiangalia, ni jinsi ambavyo unajiona kutoka moyoni, ni jinsi ambavyo unajichukulia, ni jinsi ambavyo umeamua ujiweke uwe hivyo. Na katika haya maisha yetu tunayoishi wanadamu, mtazamo ni kila kitu. Mtazamo umepelekea kutenganisha katika dunia ya leo kati ya matajiri na maskini. Mtazamo umeweza kutenganisha kati ya waliofanikiwa na wasiofanikiwa. Mtazamo umeweza kutofautisha kati ya watu waliothubutu na watazamaji. Mtazamo katika maisha yako umeweza kupelekea ukawa hivyo hivyo ulivyo. Sikia, jinsi ulivyo nje, jinsi maisha unayoishi yalianza kuathirika kuanzia ndani. Jinsi unavyojitazama. Na kawaida kuna mitazamo aina mbili kubwa katika dunia hii: mtazamo chanya na mtazamo hasi. Mtazamo hasi ni mtazamo mara nyingi unakuwa kwa walioshindwa. Mtazamo hasi mara nyingi unakuwa kwa wale ambao hawajajaribu chochote. Na mara nyingi watu ambao wana mtazamo hasi mara nyingi wanashindwa kuthubutu kufanya mambo fulani, na hivyo hufanya wabakie hapo hapo walipo. Unaweza ukashangaa, niwaguse kidogo katika maisha yetu ya kawaida. Unaweza ukaona baina ya mfanyabiashara mmoja na mfanyabiashara mwingine. Huyu atakwambia kwamba unajua kwamba biashara ya kusambaza nyanya kutoa toka Tanga kuipeleka Dar es Salaam, mwenye mtazamo hasi atakwambia kwamba inaweza ikaharibika njiani na ukapata hasara. Lakini mwenye mtazamo chanya atasema nitanunua nyanya mbichi, lakini nyanya mbichi hadi Dar es Salaam nikiuza nitapata faida kiasi kadhaa. Ni swala la mtazamo. Mwenye mtazamo hasi atakwambia kwamba nikinunua gari milioni 40, milioni 60 linaweza likapata ajali na ukapata hasara ya kudumu. Lakini mtu mwenye mtazamo chanya atakwambia nitanunua gari milioni 60, itanirahisishia kufika kwenye kazi yangu na kukagua miradi yangu, na ile gari hata kama litapata hasara nitakuwa nimelikatia bima, na hiyo bima italifidia ikitokea pata ajali. Ila mtu mwenye mtazamo hasi anakuwa anawaza katika kufeli. Na sikia nikwambie kitu kimoja, ndugu mpenzi mtazamaji, ukiona katika ya maisha haujawahi kufeli chochote, sikia, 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 sikia kama njojo. Ukiona kwenye hii dunia unajisifia mimi sijawahi kufeli chochote, wewe bado una hatua ndefu katika maisha. Aliyefeli mara kwa mara, huyo mtu ana sehemu ya kuanzia. Ambaye hajafeli hamna kitu chochote. Kwa hiyo katika maisha usiogope kufeli. Kwa nini? Mafanikio Ni mkusanyiko wa kufeli. Ukiona mtu amefanikiwa katika jambo lolote, nenda kaangalie historia yake, nenda kaangalie nyuma yake, utakuta ana historia ya miiba mikali aliyoikanyaga, matone ya damu mengi iliyoanguka nyuma, ndipo akafikia mafanikio. Mafanikio sio tu yanatokea tu kwa bahati, hapana, yametokana na hatua mbalimbali za kufeli na kusimama, za kuanguka na kusimama, za kuanguka na kusimama, na mwisho wa yote unafikia katika ile hatua ambayo unasema hapa nimefika. Sikia nikwambie, na niongee kidogo na niende katika ulimwengu wetu wa kawaida, niongee na watu mbalimbali ambao wanajaribu kufanya mambo makubwa, wanaogopa. Wafanyabiashara wakubwa wote duniani, wafanyabiashara unaoona leo wakubwa, hawakusimama mara moja. Hata mtoto, wote akina mama mlioko hapa na watu mbalimbali kama shahidi, ukijiona leo umesimama hivi, ulipozaliwa haukuanza kusimama. Ulipozaliwa ulianza kutambaa. Kwanza ulikuwa hata kukaa huwezi, lakini baadaye ukaanza kutambaa taratibu, ukaanza kusimama, unaanguka, lakini mwisho ukajikuta umesimama wewe mwenyewe. Pastor Kichere, unamaanisha nini? Katika haya maisha usiogope kuanguka. Anguka, jifute, kung'uta vumbi, songa mbele, amka. Ukianguka simama, jifute, jipanguse, simama, songa mbele. Usiogope kujaribu mambo makubwa, usiogope kujaribu vitu vikubwa, usiogope kufanya mambo makubwa. Siku zote kama unaogopa kufanya kitu, utabakia hapo hapo ulipo. Wanaofanikiwa siku zote ni wale walioamua kufanya mambo makubwa. Usijione kama ni mdogo. Wewe ni mdogo, lakini kilichopo ndani yako ukiamua kukifanyia kazi kinaweza kikafanya mambo makubwa. Naomba niongee na vijana walioko hapa. Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana. Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini kwa sababu alivyopata nafasi, Daudi aliitumia vizuri. Daudi alitumia kwa nguvu zake zote, kwa maombi mengi, akamtanguliza Mungu kwanza. Baada ya kumtanguliza Mungu kwanza, Daudi akapata platform ya Goliath, akasema huyu simwachi, akamtandika jiwe, akaanguka mara moja. Kupitia pale Daudi akafanikiwa na akapelekwa kwa Mungu. Kwa kuna mambo lazima ili afikiwe, lazima kwanza ukubali kuteki riski. Wote mtakuwa mashahidi katika ulimwengu pote pale ulipo. Watu waliofanikiwa ni risk taker. Ni watu ambao wameamua kufanya jambo bila kujali gharama. Nampenda Yesu Kristo. Yesu Kristo ni role model wa watu wengi duniani. Yesu Kristo alisema nitakuja nitawafia wanadamu. Na watu wanakuja, shetani akamtia mashaka. Akamwambia sasa Yesu, hivi unawafia wanadamu wakati unajua kwamba kuna ambao watakusaliti, eh? Changamoto za kuna ambao watakupiga misumari, kuna ambao watakupiga mijeledi. Yes, akaambia no, target yangu mimi, mtazamo wangu ni chanya, ninajua hata kama kuna ambao watafanya vibaya, hataona thamani ya msalaba wangu, ila kuna kundi ambalo litaona thamani ya msalaba wangu, kama huyu mwizi msalabani, na kwa kuamini damu ya Yesu atapona, nitapata faida, nitamchukua na mbinguni siku moja. Kuna watu ambao wataokoka, kuna watu ambao watathamini chokifanya, atapata watu siku ya mwisho. Akajua licha ya kwamba kuna ambao watapata, watakataa msalaba wake, lakini kuna ambao watathamini kile alichokifanya msalabani, na hivyo atawachukua, atawapeleka wapi? Mbinguni. Usiogope kufanya vitu, hata kama kuna hasara utaipata, lakini kuna faida utazipata. Na ndio maana nawaambia kitu kimoja, usiogope kuanguka. Yesu mwenyewe alianguka, alitebeba msalaba wake, alianguka, lakini hakubaki chini, alisimama. Alivyokumbuka lengo lake ya kwamba oh, natakiwa lengo ni kuokoa wanadamu, akasimama, akaendelea na safari. Alianguka tena na msalaba kwa ni mzito, akasema no, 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 no. Aikumbuka lengo lake lilomleta duniani, anasema siachilii, anasimama tena, anaendelea na safari, na mwisho akafanikiwa.
Usiogope kuanguka, ogopa kukaa bila kujaribu. Mtazamo, tunaangalia mtazamo. Biblia inatuambiaje? Kitabu kile cha Mithali, Mithali 23 mstari wa 7. Sikia hii, sikia hii. Anasema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake. Alo, alo. Kumbe unavyojiona ndani, sio natamani Roho Mungu akusaidie kuelewa hivi, sio watu wanavyokuona. Alo, aonavyo mtu nafsini mwako, ndani yako, kilichopo ndani yako anayekijua ni wewe. Aonavyo mtu nafsini mwako ndivyo ulivyo, ndivyo alivyo. Natamani uelewe fungu vizuri. Unaona nini ndani yako? Naomba nikuulize leo, hivi kwa siku zote ambazo Mungu amekuweka duniani, nini unakiona ndani yako? Ni kitu gani cha pekee unachokiona ndani yako? Wengi tumeshindwa kufikia malengo kwa sababu tumebase na jinsi watu wanavyotuona, tukasahau jinsi tunavyojiona nafsini mwetu. Mwandishi mmoja aliandika kwamba siku moja alisema kwamba matajiri wengi, utajiri mwingi uko makaburini. Watu wakashtuka, wasema una maana gani kusema kwamba matajiri wengi wako kaburini, utajiri mkubwa uko makaburini? Akasema hivi, watu wengi wenye maono makubwa, watu wengi wenye ndoto kubwa, watu wengi waliokuwa na mipango mikubwa walijikuta wanakufa bila hata kuitimiza au kujaribu kuifanya. Na leo naongea hivi, kuna wafanyabiashara waliokuwa na mawazo makubwa ya biashara kwenye akili zao. Kuna watu walikuwa na njozi kubwa, walikuwa na Mungu amewekea ndani yao vitu vikubwa, lakini kwa sababu waliogopa kuvitoa na kuanza kuvifanyia kazi, wamejikuta wengi wao wamekufa. Wamekufa bila kuvifanyia kazi. Kuna watu ambao wangetakiwa waandike vitabu vingi siku ya leo, vianze kusomwa na watu miaka na miaka, lakini kwa sababu lile wazo walikuwa nalo kichwani, wakaogopa kulitoa, wakawa wanajidharau ndani yao. Ndivyo wamefika sehemu wamekufa bila kutimiza kusudi la kuumbwa kwao. Nachomwomba Mungu ni kwamba usije ukafa bila kutimiza kusudi la kuumbwa kwako. Naomba Mungu katika siku ya leo, Bwana akusaidie kile alichokiweka ndani yako. Naomba uelewe hichi, wanadamu wote ni sawa, ila sio sawasawa. Na ndio maana hata kwenye wanadamu wote, hata wale identical twins, wale mapacha wanaofanana, DNA zao hazifanani. Alo, wamezaliwa yai lifuse pamoja likagawanyika mara mbili, lakini hawafanani. Pastor Kichere, unamaanisha nini? Mungu akusaidie utambue wito wako wa kuishi duniani. Haijalishi umeishi miaka mingapi duniani, miaka 60 sawa, miaka 70 sawa, 90 sawa. Kinachojalisha ni kitu gani umekiacha, athari gani umeiacha katika jamii inayokuzunguka, ni matokeo mangapi umeyaacha katika mioyo ya watu, ni kitu gani, alama gani umeiacha katika maisha ya watu. Tunasema kwamba mbu, unajua mbu anaishi miaka mingapi? Angani inzi. Inzi anaishi siku 7 tu. Lakini inzi kwa siku 7 anazoishi anaweza akaleta athari kwa mwanadamu mzima. Anaweza akasababisha kipindupindu na watu wakapata diarrhea, Watu wakalazwa hospitalini, watu wakapata ugonjwa wa kuharisha. Kwa nini wanafanya hivi? Ni nzi siku 7, lakini siku 7 nzi alizoishi ameacha athari katika jamii. Wewe umeacha athari gani katika jamii inayokuzunguka? Kwenye familia yako, kwenye jamii yako, kwenye kanisa lako, taifa lako, umeacha athari gani katika jamii inayokuzunguka? Acha alama chanya katika jamii inayokuzunguka. Ukitambua kile kilichopo ndani yako ukakifanyia kazi, utaacha athari kubwa. Unaweza ukasema kwamba oh, mimi labda bado ni mdogo. Unavyozidi kujichelewa, unavyosema nita nita nita, kile kilichopo ndani yako kinakufa. Na ndio maana mbu ni kadudu kadogo sana. Unaweza ukakaua tu, ukapiga tu pop, ukakaua kakafa. Kambu ni kadogo sana, lakini mbu kwa udogo wake anaweza akafanya mambo makubwa, akakuletea malaria. Wewe mtu mzima, wewe na akili zako, wewe hapo ulipo, ukaenda ukalazwa. Kale kambu kadogo kanaacha athari kubwa kwa maisha ya mwanadamu, lakini wewe ulipo hadi sasa hakuna athari yoyote uliyoiacha kwenye jamii. Mungu akusaidie ujue kile kilichopo ndani yako, kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ukitumie uache athari kwenye maisha ya watu. Haleluya! Sikia hii, sikia hii, sikia hii. Unajua unavyojiona na unavyojitamkia, unavyojiona inaathiriwa na unayoyatamka. Halo? Kuna nguvu kubwa katika kinywa chako. Ndio maana Biblia inasema kinywa kina nguvu ya kuua na kinywa kina nguvu ya kujitamkia. Halo? Ya kuua na kujenga. Kinywa chako, mdomo wako unaua vitu vingi sana, lakini mdomo wako unajenga vitu vingi sana. Chunga sana kinachotoka kwenye kinywa chako. Unajua unavyojitamkia, naomba nianze hivi. Unavyojiona ina nguvu kuliko watu wanavyokuona. Unavyojitamkia ina athari kuliko watu wanavyokutamkia. Alo, hujanielewa? Kuna nguvu kubwa katika kujinenea. Pasta, usija kuelewa. Kitabu cha Mwanzo 1:3 kinasema Mungu akasema. Mwanzo 1:6 Mungu akasema. Mwanzo 1:9 Mungu akasema. Mwanzo 1:11 Mungu akasema. Mwanzo 1:14 Mungu akasema. Mwanzo 1:20 Mungu akasema. Mwanzo 1:24 Mungu akasema. Mwanzo 1:26 Mungu akasema. Mwanzo 1:29 Mungu akasema. Mwanzo 1:31 Mungu akaona. Alo, akasema ziko ngapi? Akaona iko ngapi? Pastor Kichere unamaanisha nini? Sikia hii mpendwa, ili uone, anza kusema, anza kusema, anza kusema, anza kusema. It may look worse, but my changes will come. Mambo yangu yatakuwa mabaya, lakini mabadiliko yangu yatatokea. Siku yangu itakuja. Jitamkie maneno. Asubuhi, wafanyabiashara wengi mnapoteza wateja kwa sababu ya midomo yenu. Unasema, unafika asubuhi, hii biashara sijui kama wateja watakuja, ngoja tuone, tugange gange njaa. Nikwambie, kila siku nasema hivyo, utayaona. Halo? Anza kujisemea mema. Alisema, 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 mwisho akayaona. Anza kujinenea mema, jitamkie mema, ongea mema, yambie ndoa yangu itakuja kuwa nzuri, ndoa yangu ni nzuri, watoto wangu watakuja kuwa wazuri, watoto wangu watakuwa vijana wa maana, watoto wangu wataolewa, watoto wangu wataoa, nitajenga siku moja, nitajenga siku moja, nitajenga siku moja, yani anza kujinenea, nitapona, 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 yani anza kujinenea, hata kama huoni, siku moja yaja utaona. Haleluya! Usinene mabaya, usinene mabaya.
Na ndio maana kwa wazazi ninaongea na ninyi saa hii, kuna mambo mnayaona kwa watoto wenu, lakini ukichunguza ni wewe uliyatamka kwa watoto wako. Ulifika ukamwambia mtoto wako, na wewe utazaa, utayaona. Halo, halo, Mungu atusaidie hili kuingia kichwani. Yaani kuna sababu ambia, unanifanyia mimi hivyo, ngoja na utazaa, utazaa tu. Na kweli mtoto wako amezaa, leo anayaona machungu anayopitia. Halo, ulimwambia huyu mwanangu ni kilaza wa hesabati, hajui hesabu. Kila siku amekuja na amepata 10, 20. Huyu mwanangu hajui hesabu, huyu hajui. Na kweli imefika form 4, umeyaona matokeo. Ulikuwa unasema tu hajui, hawezi, afanye nini, na umeona matokeo yake. Kinywa chako kimeharibu mambo. Wazazi, kuanzia sasa badilisha. Nenda watamkia watoto, mwanangu, wewe ni kichwa. Ninajua umepata 10 kwenye mtihani wako wa hisabati, ila 10 iko kwenye karatasi, ila wewe kichwa chako ni kizuri. Ninakuombea ukienda utafanya vizuri, utafaulu. Haleluya! Acha kuwasema vibaya. Chochote unachokisema ni mbegu, itaota baadaye. Kuanzia leo baba, nakupa siri na we mama, asubuhi waekee mikono watoto wako, watamkie mambo mema, waambie wanangu, mnaenda darasani. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awainue, Mungu awafanye kuwa vichwa, Mungu awape pesa ya kuelewa. Utafanya vizuri mwanangu, utafaulu, utapata A. Watamkie, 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 siku yaja utaona. Haleluya! Usijitamkie maneno mabaya baya, jinenee mema, hata ndoa yako inenee mema. Haleluya! Nenda asubuhi pale kwenye biashara yako, sema leo nitapata wateja kuliko kawaida. Yaani hapa naofikiria inabidi nifanye mchakato wa kuongeza wafanyakazi mwingine, maana ninajua Mungu ataniletea wateja wengi mpaka nishangae. Jamani, haleluya! Yaani anza, inene, inene, jitendee mema, ongea mema. Watakuja watakwambia wewe unasema kitu gani? Wewe si unajua kwamba hapa wateja waji wengi. Mwambie sikia, nini maana ya imani? Imani ni nini? Kitabu cha Ibrania 11, imani ni kuwa na uhakika. Haleluya! Unakuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Waambie ninatamka mambo yasiyoonekana, ila katika ulimwengu wa roho nimeyaona. Haleluya! Jinenee mema, acha kujinenea mabaya mabaya. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Sasa sikia kwambia kitu kimoja, mtazamo ndio unafanya tofauti baina ya simba na tembo. Halo, halo, mtazamo ndio unatengeneza tofauti baina ya simba kumla tembo na tembo kumkimbia simba. Mungu akusaidie hii uweze kuielewa. Narudia tena. Mtazamo unapelekea twiga mrefu kumkimbia simba na simba mdogo kumkabwiza twiga. Nini? Mtazamo. Ndio maana nakwambia anza kujiona ukiwa imara ndani yako. Wewe ni imara. Haleluya. Hey. Na mtazamo unajua, sikwambie, wasikia, yani si kwetu hatujawahi kupata hata mtu mmoja hajawahi kutokea akawa mwenye hela au mwenye nyumba. Wote tumepangisha. Yaani si kwetu baba, mama, baba yangu mkubwa, baba yangu mdogo, wote tumepangisha. Kujenga, nani ajenge? Achana na hizo akili. Wewe mtoto wa Mungu bwana. Haleluya. Hey. Hala. Sikia hii. Anasema simba akimuona tembo. Ukilinganisha simba na tembo, tembo ni lipana, lina uzito mkubwa. Yaani ukituliona lakini tembo akimuona simba, tembo anaanza kukimbia, anahisi ninaliwa. Nani kaambia unaliwa? Mtazamo wake anavyojiona ndani. Lakini simba akimwona tembo anasema liwalo na liwe, anaanza kumkimbiza huyo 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 huyo, analila. Shida yake mtazamo wake ni mbovu, ni mbovu.
Si twiga, giraffe ni lirefu, lipana, lirefu. Lakini akisikia tu simba amenguruma, nguruma, twiga ataanza kukimbia kwa spidi sio kawaida. Anajua nini? Naliwa. Lakini simba akimwona twiga, chakula. Ninachomaanisha ni nini? Usiogope kufanya mambo makubwa. Ndani ya moyo wako ukisikia kuna kitu kinakwambia fungua biashara hii, nenda kafungue. Haleluya. Usitishie kwamba hii ni kwa ajili ya watu fulani fulani. Sikia, ni kama wewe, wana macho mawili kama wewe, miguu miwili kama wewe. Amua, simama, chukua hatua. Bwana atakupigania, utaweza kwa jina la Yesu. Unavyojiona moyoni mwako ndivyo ulivyo. Sikia, haiwezekani. Mwandishi mmoja akasema hivi, neno haliwezekani linapatikana katika dictionary ya wapumbavu. Pambana! Wakristo tunasema hivi, tunaoamini Mungu wa mbinguni, tunasimama na Wafilipi 4:13, tunayaweza mambo mangapi? Yote. Kuwa mfanyabiashara mkubwa ni yote, kufanikiwa ni yote, kushinda dhambi ni yote, kwenda mbinguni ni yote, kutibu na magonjwa yako ni yote, kuwa familia bora ni yote, kuendesha miradi mikubwa ni yote. Tunayaweza mambo yote katika nani? Yeye. Jamani, nani? Yeye hatutiae nguvu. Haleluya. Ndio. Sasa sikia kwambie, twende tukamwangalie mtu mmoja wa pekee sana huyu, ndege mmoja, ndege ambaye nampenda sana maishani mwangu na napenda ubongo wake. Anaitwa eagle, tai. Anaitwa tai. Tai ni kati ya ndege smart sana naowapenda, na ninatamani niwe na ubongo wa tai. Tai. Ninaanza na kisa kimoja. Ni kisa ambacho nikisoma sehemu fulani kimeandikwa, nikipenda tu. Ni kisa ambacho nikisoma ni chama cha kutafakarika, nikafikirika, lakini kina mafunzo makubwa ndani yake. Hasa mtu mmoja alikuwa anaenda porini. Huyu mfugaji mmoja kwenda porini, akakutana na yai moja zuri. Akalipenda lile yai. Nyumbani kwake alikuwa anafuga kuku. Akachukua lile yai akaliweka pamoja na kuku. Baada ya muda lile yai likatolewa. Yai lilipotolewa ndipo sasa anasema kitoto kikaanza kutokea. Kile yai litolewa, vifaranga vimeanza kuwa vikubwa, vinaanza kukua, vikaanza kukua, vikaanza kukua. Wakati vinakuwa, anasema kwamba mwandishi anasema kwamba kile yule mmoja akawa tofauti na wale kuku. Maana wameweza kuwa kubwa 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 kubwa, akawa tofauti. Kila tunavyozidi kukua kinazidi kukua haraka tofauti na hao wengine. Ni hadithi ya kutafakarika. Siku moja anasema yule mmoja kati ya yule faranga ambaye sasa ameshakuwa mkubwa mkubwa, anasema akatazama juu. Alipotazama juu yuko na kuku wengine, kwa na wale kuku wengine. Akatazama juu angani. Alipotazama juu angani akaona kundi kubwa la tai wanaruka juu. Alipoona kundi kubwa la tai linaruka juu, anasema kwamba hadithi inasema hii, hadithi inasema akatazama juu, akasema akajiambia, mbona mimi ni sawa na wale? Nikijiangalia mimi sio hawa sawa na hawa kuku. Mbona mimi najiangalia ni sawa na wale kule juu tai? Mbona wale wako kama mimi? Lakini mbona niko na hawa? Lakini mbona mimi nafanana na wale pale ambao wanaruka kule juu angani? Anasema wale kuku wengine, hadithi inasema hawa kuku wengine wakaanza kumwambia huyu ambaye sasa yuko tofauti na wenzake. Wakamwambia, acha majivuno wewe. Acha kiburi wewe. Wewe ni sisi. Wewe ni sisi. Hauna tofauti yoyote. Ni sawa na sisi wewe. Sikia nikwambie. Sasa yule aka mbona mimi nafanana na wale kule juu? Anasema aka siku moja akajaribu kufanya kama wanaofanya wale wengine kule juu. Akajaribu kupepea mambawa kama wanaopepea wale kule juu. Halo, akajaribu.
Akaanza, leo acha nifanye, nisifanye kama wengine. Maana hapo mwanzoni walikuwa na kuku, wale kuku wenzie, anadonoa donoa, anadonoa donoa vivi nani vidudu vidudu vidudu, hawezi kwenda mbali, anaishi sana hawa wengine. Kumbe ajui yeye ni tofauti na hawa. Sasa alipokuja leo wazo kutambua kwamba kuna wenzake aruka juu, anasema, akasema leo, hebu leo ngoja niruke kama wale wanavyoruka, maana nikitembea mwendo wanaotembea hawa kuku sitaweza kufanana na wale. Leo ngoja nijaribu. Wakanamsomea huyo huyo, anasema akajaribu mara ya kwanza, akapiga pa pa, akapiga pa pa, yadu pa pa, huyo huyo, akaruka. Kumbe ile yai ilikuwa ni la tai na yule alikuwa ni tai. Kilichokuwa shida ni kwamba alikuwa ni tai anayeishi maisha ya kuku, ila mpaka pale alipojitambua yeye ni wa kule na akaamua kuishi sawa anavyoishi wale tai wa kule juu, ndipo alivyopaa huyo, akapaa juu angani, akawacha wale kuku wanaendelea kula vidudududu huko chini, akapaa juu angani. Sikia nikwambie, kuna maisha unaishi sio ya kwako. Halo? Halo? Narudia tena. Kuna maisha unaishi sio ya kwako. Ni kwa sababu umeamua kuishi na kuku wenzako na umeamua kujisahau ukawa kama kuku. Umeamua kutembea kama kuku. Umeamua kula kama kuku. Umeamua kuishi kama wanavyoishi wengine. Kwa sababu hiyo umebaki bado unaendelea kudonoa chini. Hujaamua kutanua mbawa zako na kufanya kile kilichopo ndani yako, upae juu, ukaishi maisha ya wale wengine ambao wanaishi kule juu. Siku utakapotambua ya kwamba wewe ni nani, siku ya utambua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, utapaa juu kama tai, utapaa juu kama tai, utapaa juu kama tai kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikia nikwambie, huyu aliatamiwa na kuku, lakini ndani yake hakuwa kuku. Yeye kwenye yai alikuwa ni tai. Lakini angeendelea kuishi maisha ya kuku kama asingetambua yeye ni tai, kama asingeona kule juu na kuamua kuishi wanavyoishi wale wengine. Akasema alikataa kuishi kama kuku, akaamua kuishi kama tai. Pastor Kichere anamaanisha nini? Kataa kuishi maisha mabaya. Anza kudhamiria kuishi kama wanavyoishi wengine. Yale maisha, angalia wenzako waliofanikiwa na ishi maisha kama ishi wao. Pambana, komaa, pambana, onyesha jitihada kijana, acha kuishi kizembezembe. Pambana, komaa, wewe sio kawaida, wewe sio kuku, wewe ni tai. Ishi kama tai, toa mbawa zako, paa katika jina la Yesu. Haleluya. Hujanielewa? Hujanielewa? Mungu akusaidie sana siku ya leo. Na leo naenda kumzungumzia tai. Na ili ujue tai ni imara hadi taifa kubwa la Marekani linamtumia kama mojawapo kati ya nembo katika taifa lile la Marekani. Tutaenda kumtazama tai siku ya leo. Kuna aina kama 70 za tai, na kila tai anafanya kazi yake maalum. Kuna tai wengine ni wawindaji, wengine wanafanya kazi ya uwindaji. Kila tai ana kitengo chake special. Wako 70, lakini kila tai ana kitengo chake maalum na anafanya kazi yake mwenyewe. Pastor Kichere, unamaanisha nini? Sikia nikwambie ndugu mtazamaji, wote sisi ni binadamu, lakini kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi maalum. Wote sisi ni binadamu, lakini kila mtu kuna sehemu ambayo Mungu amemwandalia, ambayo akiitambua vizuri atapaa kwa jina la Yesu. Shida yetu wanadamu wengi, especially wa Afrika, unaposhindwa kutambua kilichopo ndani yako ukaishi maisha wengine, ndipo pale tunaanza kuishi maisha ya kuku, tunabaki chini kila siku. Lakini siku utatambua kilichopo ndani yako ukakifanyia mazoezi na ukafanyia mazoezi mara kwa mara, kitatokea na utapaa na hautabaki kama vile ulivyo miaka yote. Hujanielewa? Sikia hivi, unakuta kachunguza hichi kitu vizuri, utakuta sehemu mama wa watu kaanza kibanda chake cha chips hapa, anauza chips, ameandika food delicious food ama delicious food. Kesho kuna mtu amepita pale akaona kuna yule mama anapata wateja wa kuuza chips. Haijapita mwezi, kibanda kingine cha chips kitaanzishwa pembeni yake. Haijapita mwezi, Kibanda kingine cha chipsi kaanzia pembeni yake. Sasa wakati yeye hana karama ya kuuza chipsi, yeye ni mwanajeshi. Alo, hujanielewa? Sikia, wacha kuishi maisha kukopi na kupesti. Kila mtu Mungu amemuumba kwa namna yake. Kila mtu Mungu amemuumba kwa staili yake. Acha kuishi maisha ya kuiga, kuwa wewe. Haleluya. Mtu kaeka saluni hapa, kesho kutwa miezi kadhaa ameona anapata faida, mwingine naye kaja kaya kibanda cha saluni, mwingine tena saluni hapa. Wewe, hizo ni akili za kuku, akili za tai. Wakiwa wamefanya hivi, wewe angalia, ameanzisha saluni, sawa. Mimi umesoma, ninaweza kufanya nini? Naweza kufanya kitu hichi hapa. Okay, mimi naweza nikatengeneza masofa. Tengeneza masofa. Kuwa tofauti. Usipende kuwa kama wengine. Ukiamka kama wengine wanavyoamka, ukalala kama wengine wanavyolala, ukala kama wengine wanavyolala, wanavyokula, my friend, utakuwa wa kawaida. Halo, tai hawi wa kawaida. Kila tai wako aina 70, lakini kila tai anaishi kwa namna yake, ana kazi yake maalum. Laiti ungelijua sehemu ya kufanya utoke wewe ni uimbaji. Halo? Sehemu ya kufanya utoke wewe ni ualimu. Mwingine hapa ni mfanyabiashara, sio mwajiriwa, ila ameajiriwa. Ila angetambua kilichopo ndani yako, ungeacha hiyo kazi ukafanya, kaajiri mwenyewe. Lakini mwingine kazi yake inatakiwa atoke kwenye ukulima, ukulima ndio utakayemtoa. Lakini kwa sababu unaishi maisha ya wengine, unajua nikimaliza chuo nitakuwa niajiriwe. Hujiongezi. Mwisho wa yote unakuwa maisha, kwa sababu unaishi maisha ya kopi na kupesi, unakuwa kama kuku. Kataa kuwa kama kuku. Paa kama yule tai, ondoka kwenye maisha, ondoka kwenye comfort zone. Toka, paa kama tai kwa jina la Yesu. Sifa nyingine ya tai. Tai hali kila kitu. Halo? Tai hali kila kitu. Tai yuko selective. Hali vitu vilivyooza na hali vitu vilivyo hata siku moja. Tai anakula kitu alichokipambania mwenyewe. Hali miozo, hali mizoga iliyokufa. Halo? Anakula alichokitafuta mwenyewe. Kuna mafunzo mawili makubwa sana hapo. Cha kwanza, tumesema hali kila kitu, anachagua. Halo? Wacha niongee na kundi la vijana ambao wanasikiliza saa hii. Wewe kijana, ongea na wewe. Usipende kuruhusu masikio yako yakala kila kitu. Sio kila mziki yapaswa uisikilize, na sio kila mtu yapaswa umfungulie msikilize. Sio kila channel lazima usikilize. Wewe ni tai, lazima uwe selective. Kuna channel nyingine ukizifungua zinaharibu ufahamu wako. Kuna channel nyingine ukizifungua YouTube zinaharibu ufahamu wako. Fungua channel ambazo zinajenga, zitakufanya ukue, sio zikufanye udumae. Kuwa selective. Wewe ni tai, sio kuku. Haleluya. Hujanielewa? Tumesema hali kila kitu. Hapo hapo tena kitu kingine. Vingine anaviacha vipite. Anawachia fisi. Hao ndio fisi wa kula kila kitu. Wewe ni tai, wewe sio fisi. Hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Sikia. Kuna wakati naongea na mtu fulani yuko hapa. Kuna mama yuko hapa anasikiliza. Kuna mtu fulani, kuna bosi fulani yuko hapa sehemu fulani. Kuna wakati utatumiwa message nzito iliyojaa matusi makali. Utatumiwa message nzito yenye matusi mazito. Umeandikiwa waraka mzito. Wewe ni tai. Tai hana muda wa kuhangaika na kumjibu mtu aliyetukana matusi mazito. Tai hali kila kitu, hana muda wa kujaza ubongo wake ujinga. Tai unafungua ile message, unaiangalia, unaipuuza. Unaiangalia, unaipuuza. Usipoteze nguvu zako kuhangaika na vitu ambavyo havina maana. Tai ahangaiki na vitu ambavyo havina maana. Tai anahangaika na vitu ambavyo viko hai, vyenye matokeo katika maisha yake. Wewe sio fisi wa kula kila kitu. Wewe ni tai. Fungua hizo messages, ziangalie, Puuza, fanya mambo yako mengine ya kimaendeleo. Usipoteze muda wako kuhangaika na mtu amenijibu vipi, amenitukana vipi. Achana nayo. Hawa wanafanya fisi na vikuku, vikuku vinadonoa donoa chini, havina maono hivyo. Wewe mwenye maono usihangaike nayo. Wewe ni mtoto wa Mungu, songa mbele katika jina la Yesu. Paa angani, wewe ni tai. Haleluya, haleluya. Tai, nimesema hali chakula ambacho hajakitafuta mwenyewe. Yaani yuko razi hata kama kutake atapambana kwa gharama yoyote ale chakula alichopambania mwenyewe. Una maana gani? Acha niongee na mabinti kidogo hapa. Usipende vitu vya bure. Vya bure vinaua. Vya bure vina madhara. Usijikaushe, narudia hivi wewe. Vya bure ni vibaya. Komaa, pambana. Unajua kuna watu wanashangaza. Kaka binti unakutana nao anakuambia, yani mimi hapa natamani nikimaliza form 4 au form 6 pale naenda kuolewa na bwana moja lenye gari, lenye nyumba yake, lenye ofisi yake. Wewe, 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 wewe. Aha. Pambana. Acha tabia za kuku. Kuku na tabia za namna hiyo. Fisi na tabia za namna hiyo. Ila tai anapambana kwa jasho lake. Anakomaa, hakubali kula vya bure bure. Nasikia hivi, mwalimu wangu mmoja aliniambia kitu kimoja sitakisahau hadi leo. Kama hautaumiza ubongo wako, utaumiza viungo vyako. Halo? Halo? Narudia tena. Kama hautaumiza ubongo wako, utaumiza viungo vyako. Namaanisha mikono. Halo? Yaani sikia, acha kutamani vitu vya bure. Pambana, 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 pambana mpaka kitu kitokee. Wewe sio kuku, wewe ni tai. Komaa, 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 komaa. Wewe ni mshindi. Haleluya. Tai. Tai akiwa juu sana ana uwezo wa kuona kilomita 5 kutoka juu. Ana uwezo wa kuona mara 4 zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Pastor Elia Kichere anamaanisha nini? Katika hii dunia wanaofanikiwa ni wale wenye uwezo wa kuona mbali. Ni wale wenye uwezo wa kuona fursa katikati ya matatizo. Ni wale wenye uwezo wa kuona fursa katikati ya sehemu ambayo ni mbaya. Ni wale wenye uwezo wa kuona mbali. Sikia hii, naongea mara kwa mara. Paka mwenye malengo hawezi kumla panya mwenye mimba. Na maana gani? Kuna vitu hautavila, kuna mambo hautayafanya sasa. Kwa nini? Unajua baadaye yatanisaidia zaidi. Kuna wakati itakulazimu uvae nguo mbili ili baadaye ununue begi lililojaa nguo. Hujanielewa? Kuna wakati lazima ukubali kuishi maisha magumu yenye shida kwa faida ya baadaye. Hujanielewa? Kuna wakati utaishi kwenye nyumba iliyogawanywa na pazia, mtajibana. Sio kwamba mna uwezo wa kupangisha jumba likubwa. Unajibana ili baadaye uje kuishi, ujenge nyumba yako, uishi kwenye nyumba yako mwenyewe. Paka mwenye malengo amli panya mwenye mimba, atasubiri wazaliane. Wewe kuwa kama paka mwenye akili, mwenye mandoto njozi, ona mbali. Kuna vitu jibane leo kwa faida ya baadaye. Haleluya. Yani huyu dutai anaona mambo ambayo wengine hawajayaona. Kuwa na njozi kubwa, kuwa na malengo makubwa. Acha kufanya maamuzi ya kudumu, maamuzi ya haraka kwa vitu vya kudumu. Yaani kuna kitu kikubwa, faida kubwa baadaye, ila unafanyia maamuzi mafupi kwa sasa, itakuathiri baadaye. Fanya maamuzi sahihi, umia leo kwa faida ya baadaye. Hujanielewa? Teseka sasa, umia sasa, umia sasa, jinyime sasa. Kuna mambo lazima uyafanyie haraka.
Kuna fursa zitatokea. Kwa mfano kipindi cha corona. Kipindi cha corona watu wengi sana walikuwa wanaona kama ni changamoto, ila kuna watu walipiga hela sana kipindi cha corona. Kwa nini? Walikuwa kama tai. Kuna mambo lazima uyaendee kwa haraka. Umeona fursa imetokea, nunua sanitizer, nunua, weka barakoa, weka, anza kutumia kama fursa. Tai anaona mambo haraka na akiona fursa anaikimbilia. Wafanyabiashara mlioko hapa, jifunzeni kusoma majira na nyakati, maana kila mbu na nyakati zake, kila mbu na msimu wake, kila biashara kubwa ina wakati wake. Tai anajua mambo gani ayaendee kwa haraka. Akiwa juu sana, anaona nyoka aliyoko chini au sungura aliyoko chini, na anamshukia kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, anamkamata kwa kucha zake, anapaa naye juu, anaenda kupata kitoweo. Jifunze kusoma majira na nyakati ili utoboe maisha. Acha kukaa kizembe. Haleluya! Huyo ni tai. Namzungumzia tai. Tai akifika miaka 30 ana machaguo mawili. Chaguo la kwanza, akubali afe. Chaguo la pili, akubali aende juu ya milima mirefu. Atakaa katikati ya ile milima, ajinyofoe manyoya, ajinyofoe maji bila maji. Hivi hujanielewa? Yaani wewe tu kucha yako iking'olewa unapiga mayowe. Naongea na wewe. Wewe. Ukijikwaa tu kucha yako ikajitoa unapiga kelele. Sasa yeye ili kwamba aishi miaka mingine 30 au miaka 40 mingine ya ziada, ana machaguo mawili. Lazima akubali kwenda juu kabisa kwenye ile rock, miamba ile. Alafu akienda kule atajipiga kwenye miamba ile, atajing'ata, anyofoa mabawa yake, nywele zake, anyofoa, anyofoa, anyofoa. Zile kucha zake atazipiga kwenye miamba, kucha zitatoka, damu zitatiririka kwenye mwili wake, ataumia kuliko kawaida, damu zitaumia kuliko kawaida, damu zitaumia, zitatoka kuliko kawaida, mwili utaumia kuliko kawaida, damu zitatiririka. Wasioelewa kwa nini tai damu zitatiririka vile, anajipiga kwenye mawimbi vile. Mtu ambaye hajui akipita anasema ili nao lijinga, halina akili, linajiumiza lenyewe, linajinyofoa manyoya lenyewe, halina akili hili, lijinga hili. Kumbe hajui mwenzake anafanya vile kwa akiba ya baadaye, aishi miaka mingine 30 hadi 40. Pastor Kichere, unamaanisha nini? Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, kuna mambo unayapitia sasa hivi, wengine ambao hawajui unachokipitia wakikutazama wanasema lijinga hili, halina akili, linajichosha bure, lipumbavu hili, halina akili. Ni mwalimu ameajiriwa, eti anaishi kanyumba kadogo, balange toka walimu wenzake wamenunua lijumba likubwa. Kumbe hawajui wewe unaumia kwa muda wa sasa ili baadaye ukaishi nyumbani kwako. Hajui unajitesa sasa, kumbe kuna mradi umeufungua sehemu unaojua baada ya miaka 10 ule mradi utakuwa mradi mkubwa, ule mradi utakuwa mkubwa, utakuingizia mahela mengi. Sikia, Jack Ma, tajiri mmoja pale China, aliongea maneno yafuatayo. Alisema hivi: leo inaweza ikawa chungu, kesho inaweza ikawa chungu zaidi, lakini kesho kutwa itakuwa tamu. Hujanielewa? Jumapili inaweza ikawa ni mbaya sana, Jumanne nayo ikawa mbaya zaidi, lakini kuna Ijumaa itakuwa nzuri. Usikate tamaa. Haleluya. Usivunjike moyo. Haleluya. Usife moyo. Haleluya. Kama Jumatatu ni mbaya, kuna Jumatano itakuwa nzuri, kuna Jumamosi itakuwa nzuri. Hakuna maumivu ya kudumu, hakuna machozi ya milele. Siku moja yaja, Yesu atakufuta machozi yako. Siku moja yaja, hayo mateso unayopitia sasa, utacheka wakati uliopita na kufurahia wakati ujao. Haleluya. Usiogope kuumia sasa, kubali dharau ya leo kwa heshima ya kesho. Narudia, kubali wewe mama, baba, kijana, furaha, kubali madharau ya leo kwa heshima ya kesho.
Endelea kuumia leo kwa ajili ya kesho. Hata rage lazima lioze, lazima lioze ili baadaye lije lichipue tena. Usiogope kuumia sasa. Wewe ni tai, unatengeneza maisha mengine ya miaka 30, 40 mbele. Wakati wengine kunguru wakifa, wewe bado unasonga tu. Wakati wengine wakianguka na wakiishiwa nguvu, wewe unasonga tu. Kwa nini? Kuna miaka ulikubali kuumia. Sikia, katika ya maisha kuna miaka 7 ya njaa na kuna miaka 7 ya shibe. Kama Yusufu alivyomwambia Farao, jifunze miaka ukiwa na raha, tengeneza miaka 7 mingine ya furaha mbeleni. Weka akiba, jitengeneze, jiimarishe kwa miaka ambayo itakuja ya njaa. Halo? Sikia, kuna hali unaipitia leo kwenye familia yako, watu wakipita hawakuelewi. Yanaelewa? Yule tai ndege wenzake hawamuelewi. Kunguru akipita wanamshangaa, hili ndege nao lijinga. Hawamuelewi. Na hata tai akiwaambia jamani, mimi nateseka hivi kwa ajili ya baadaye, hawamuelewi, maana hawajaona. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu wewe. Sikia mtoto wa Mungu, sikia hii. Kuna mambo hii dunia unayofanya watu hawatakuelewa leo. Halo? Lakini sikia hii. Akikuelewa Yesu inatosha. Hujanielewa? Akikuelewa Mungu inatosha. Haleluya. Sikia. No pain, no gain. Kama haujaumia usitegemee kuongezeka. Kubali kuumia leo kwa kuongezeka kesho. Kubali kuteseka leo kwa kicheko cha kesho. Kubali kufedheka leo kwa furaha ya kesho. Haleluya. Sikia, tai, tai, namzungumzia tai. Tai anapokuwa mama tai wakiwa wako juu ya kiota chake na watoto wake eaglets, wale watoto wa tai, anasema hivi, akitaka waanze kujitegemea anafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, anawachukua watoto wake, anawaweka, anatanua mbawa zake, afu watoto wake anawaweka kwenye zile mbawa zake. Alafu sasa hii anapaa nao juu, anapaa nao juu, anapaa nao juu, akitaka watoto wake ajitegemee. Wakishafika kule juu kabisa, matai anafanya mbawa zake shh. Watoto wa tai wanaanza kupambana wenyewe, kupaa wenyewe, wanaanza kupaa wenyewe, hao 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 hao. Wengine wao wanateseka, wanapaa, wanapaa, wengine wanaruka. Mama tai anakaa sehemu, anawawatch, anawatazama, anawatazama, anawatazama. Akiona kuna eaglets, kuna mtoto wake mmoja anaishiwa nguvu, matai kwa spidi sio kwa ya kawaida anashuka, alafu anatanua mbawa zake, yule mtoto wake anakaa juu ya mbawa zake tena. Oh, haleluya! Hujanielewa Pastor, ile kitu inamaanisha nini? Sikia hii, mtoto wa Mungu, sikia hii. Kuna mambo unayapitia katika maisha yako, kuna mambo magumu unayapitia, unapambana kupaa, unapambana wewe mwenyewe kama binadamu, unateseka sana, unatamani ya kwamba angalau mtu akuokoe. Unalia, Mungu, mbona unaniacha nateseka kiasi hichi kwenye anga? Mungu, naanguka, naanguka, naanguka. Mungu ananyamaza kimya, ananyamaza kimya. Unamwambia Mungu, uoni? Mbona kwani Mungu hauoni sasa? Mbona mimi nateseka mwenyewe? Mama tai amenyamaza kimya, anaangalia wanawe wanavyoteseka, anaangalia wanavyoteseka kupupupaa. Kumbe mama tai anataka wajitegemee wenyewe. Pastor, unamaanisha nini? Sikia hiyo changamoto unayopitia, unadhani kwamba Mungu amekuacha? Hajakuacha. Anataka akupaishe ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Lazima uanze kutembea mwenyewe, lazima uanze kusonga mbele mwenyewe. Hujanielewa Pastor Kichere anamaanisha nini? Walimu mlioko na walimu mnaosikiliza mtanielewa zaidi. Kwenye kipindi cha mtihani, mwalimu ananyamaza kimya, mwalimu apigi kelele wakati wa mtihani. Pastor, unamaanisha nini?
Wakati wa mtihani mwalimu ananyamaza kimya. Sikia, kuna wakati mtoto wa Mungu utaomba mbingu itanyamaza kimya, sio kwamba haikutambui. Ili utoke form 4 kwenda form 5 lazima ufanye mtihani. Mwalimu ananyamaza kimya wakati wa mtihani. Ukiona Mungu amenyamaza kimya, kuna kitu anataka akitengeneze maishani mwako, ili baada ya hapo uanze kusimama mwenyewe, akutoe daraja moja kwenda daraja nyingine. Mungu hajakuacha, yupo, anakutazama, anakuamini. Usimwangushe kwa jina la Yesu. Lakini kitu kingine, wazazi mlioko hapa mnasikiliza, kuna wakati mko na vijana nyumbani, wamekaa, wameshajikwaa wakubwa, wakubwa kabisa, wamekaa nyumbani tu, wamekaa nyumbani tu pale, wako kwenye kiota kama tai. Wa mama na baba, tengeneza mfumo ambao utawasaidia hao vijana wako hapo sebuleni. Wafanyeje? Nenda kawatafutie chumba kamoja, kichumba kimoja, watafutie kijiko kimoja. Ukimpa vijiko viwili ataoa. Mpe sahani moja, ukimwekea sahani mbili ataoa. Mpe kagodoro kadogo, ukimpa godoro kubwa la 6 kwa 6 ataoa. Mtafutie, mtengenezee, mpe unga, mchele, jiko la gesi, mlipie miezi mitatu, mwambie kijana wangu umekuwa sasa, anza kupambana, pambana na maisha, anza kukomaa. Mama tai awaache watoto wake tu wamekaa kwenye kiota muda wote. Kuna wakati lazima aanze kuwazoesha majukumu. Wazoeshe watoto wako majukumu. Acha tabia ya mtoto amelala hadi saa 2, mfanyakazi, mfanyakazi, nenda kafagie uwanja, fanya kazi, kaoshe vyombo, fanya kazi, nenda kafagie, nenda kadeke nyumba. Watoto wamekaa nyumbani. Sikia nikwambie, huyo mfanyakazi unamtengeneza kuwa mama bora wa mbeleni, lakini huyo mwanao unayemdekeza na hadi saa 3 unatengeneza bomu kwa mume wake. Acha kuwadekeza watoto wako, huwa kama tai, anza kuwazoesha majukumu, wasimame wenyewe. Haleluya. Sifa ya mwisho ya tai. Tai ana sifa moja kubwa. Kuna kunguru mweusi na ambao sasa huyu kunguru mweusi sifa yake ni moja, ana tabia ya kukaa nyuma ya mgongo wa tai. Tai akiwa anapaa juu, anakaa nyuma mgongo wa tai, anaanza kumdonoa. Akawa nyuma papa nyuma, anamdonoa. Tai anapaa, yeye anamdonoa. Lakini huyu tai nampenda, hangaiki na kunguru hata kidogo. Yeye anaendelea kupaa juu, anapaa juu, anapaa, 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 anapaa. Lakini ikifika kule juu, anga juu sana, sio mazingira ya kunguru yale. Kunguru anaishiwa oxygen, anaanguka chini tu, anakufa. Pastor Jackson anamaanisha nini? Naongea na mtu ambaye jinsi anavyozidi kusonga mbele ndivyo ambavyo mashambulizi yanakuja. Unavyozidi kusonga mbele ndivyo mawe yanakuwa mengi. Unazidi kusonga mbele ndivyo maadui wanazidi kuongezeka. Sikia nikwambie, acha kuhangaika na maadui. Hao ni sawa na kunguru mweusi. Wewe ni mtoto wa Mungu, endelea kupaa juu kwa jina la Yesu. Acha kupambana na kunguru weusi, paa katika jina la Yesu. Tufunge macho tupate kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, kupitia tai tumejifunza mambo mengi. Tusaidie tupae juu. Wakati mambo kwa magumu, tufanikiwa kubwa, tupae juu katika maombi. Tupae juu katika maombi. Na mwisho shetani atatuacha, ataanguka, tutasonga mbele kwa jina la Yesu. Amen.